SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, uongozi wa skuli ya sekondari ya Tumekuja imeamua kufanya mashindano kuhifadhi Qur'ani yenye lengo la kuzidi kuweza kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Hayo yameelezwa na Naibu Mufti Mkuu Sheikh Mahmud Musa Wadi wakati alipokuwa katika mashindano hayo yaliyofanyika skuli ya Tumekuja wilaya mjini Zanzibar. Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Harun Ali Suleiman ameeleza maana halisi ya Qur'ani na fadhila zake. Pia ametoa pongezi kwa wanafunzi wote walioweza kushiriki katika mashindano hayo, ni kuwataka wasiache kuisoma Qur'ani, kwani ndiyo njia ambayo itawafanya kuweza kufanikiwa katika masomo yao.
Ni maana ya kuhifadhi Qur'ani? Ndani ya Qur'ani mna mengi sana, au tunasema mna yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha kitu chochote, hatujaacha kitu chochote katika Qur'ani. Kila kitu kimo ndani ya Qur'ani, isipokuwa uwezo wa kukitambua ni kipi. Huo ndio uwezo ambao tunatakiwa tuuchume leo, tuweze kutoa faida mbalimbali zilizokuwemo katika Qur'ani. Na faida hii tutaipata chini ya msingi huu ambao umeanzishwa hapa katika skuli ya Tumekuja. Tukihifadhi Qur'ani tutapata siri iliyomo ndani ya Qur'ani tukufu. Tuwashukuru washiriki wote, wameonyesha utaalamu mkubwa katika kuhifadhi Qur'ani. Kilichobakia ni kama alivyosema hapa jaji kwamba ukikaa kitako kwenye kiti hichi basi ni mtihani, lakini bila shaka hifadhi yao wote ni nzuri na inaonekana imeanza hatua ya mwanzo, juzu ya kwanza, juzu ya pili, juzu ya tatu, juzu ya nne, juzu ya tano mpaka juzu 30. Tuwapongeze sana washiriki. Na kabla sijasahau, sisi ofisi ya Mufti, washiriki wote tunawaahidi tutawaletea msahafu mmoja mmoja washiriki wote. Kwa hivyo nitakachomuomba mwalimu mkuu amkamate mkurugenzi ili atimize ahadi yake, na insha Allah tunatarajia hilo litakuwa bila wasiwasi wowote. Jambo la pili, niwapongeze wazazi kuridhia utaratibu huu, na bila shaka wenzangu waliotangulia wameshazungumza mengi ya kitaalamu, kwa sababu waliotangulia kuzungumza hapa wote ni walimu. Mkurugenzi ni mwalimu, balozi ni mwalimu ambaye nimefanya kazi naye, mimi na yeye tumefanya kazi pamoja Hamamni, na mimi niliyesimama hapa hivi sasa ni mwalimu vile vile. Kama nilivyosema, nimefanya kazi ya ualimu wa shule, nimefanya kazi ya ualimu wa chuoni au madrasa. Hivyo basi tunaifahamu vizuri hii kazi, tija yake tunaifahamu. Ndiyo sababu leo hii tunatilia mkazo huu kwamba hili lililoanzishwa hapa Tumekuja ni kigezo chema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kirithiwe na skuli nyingine zote za Zanzibar, kwa sababu utaratibu huu utatuongezea faida, faida kwa mwanafunzi, ufahamu wake utapanda kutoka hali aliyo, faida katika jamii, Tutapata maimamu ndani yao, tutapata mashehe humo humo, tutapata wataalamu wa aina mbalimbali. Hivyo basi ni lazima hili tulikamate kwa magego. Tukikamata kwa meno ya mbele, basi linaweza likatutoka, kwa sababu wako watu ambao hawayapendelei haya kwa sababu ya starehe zao binafsi au kuona kwamba yatavunja maslahi yao binafsi. Kwa hivyo tuipongeze kamati pamoja na uongozi wa skuli kulisimamia hili ndani ya kipindi kifupi cha miezi miwili na kuweza kufikia hatua hii ambayo tumefikia leo. Kama nilivyosema mwanzoni, balozi ni mwalimu na yeye ndiye mkuu wa kamati, ana uzoefu wa kielimu hapa ndani ya nchi, ana uzoefu wa kielimu nje ya nchi, si nchi moja wala si nchi mbili. Kwa hivyo hili ambalo amelitilia mkazo, anajua faida yake.
Naye mwenyekiti kamati ya skuli Balozi Mohamed Haji Hamza ametoa shukurani kwa mgeni rasmi kwa kuweza kuhudhuria katika mashindano hayo.
Shukuru ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu kwa kuja kutuunga mkono. Sheikh, tunajua hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mna majukumu mengi, mikutano na mihadhara ya kidini imeenea, darsa zimeenea na shughuli za kitaifa zimeenea, lakini ukaweza kutumia wasaa huu kuja kuungana nasi katika mashindano haya. Tunaelewa kwamba tuna malengo yetu kama skuli, lakini lengo moja ni kupasisha watoto katika viwango vya juu. Mkurugenzi ametuambia hapa kwamba ukiweza kuhifadhi Qur'ani kwa kiwango cha juu, hakuna chemistry, hakuna biology, hakuna chemistry, hakuna biology, hakuna physics wala Kiswahili wala Kiingereza kitachokushinda. Bahati nzuri na mimi mwalimu nimetoka huku huku, naelewa hayo. Mara nyingi wanafunzi walikuwa na uwezo mkubwa kidini tuliokuwa tunasoma nao, hasa kuhifadhi Qur'ani, kwa sababu wengine walikuwa tunasoma nao lakini wako walimu wetu, basi ni wanafunzi ambao walifanya vizuri sana. Kwa hivyo jambo moja ambalo nawasia, Sheikh atakuja kusema hapa, watoto someni sana dini, hifadhini sana Qur'ani, kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Mkiwa na uwezo wa kuhifadhi Qur'ani sana, hakuna somo lolote litakalokushindeni kuhifadhi. Kwa hivyo pamoja na juhudi hizi na kuwahimiza hivi, lakini jipangieni muda japo mchache katika siku kujiendeleza katika kuhifadhi Qur'an. Mkifanya hivyo mtaweza kufanikiwa, mtafanikiwa katika shule, lakini mtaweza kufanikiwa katika maisha yenu ya duniani na akhera.
Kwa upande wao, miongoni mwa wazazi wa wanafunzi ambao wameshiriki katika mashindano hayo wameeleza umuhimu wa kuwahimiza wanafunzi kuisoma Qur'ani na kutoa wito kwa viongozi wengine kuweza kuiga mfano wa skuli hiyo ili kuzidi kukipa nguvu kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ni mzazi wa mwanafunzi Faisal Othman Omar ambaye amehifadhi juzuu 30. Kiukweli nikiwa ni mzazi mlezi wa mwanafunzi huyu, nimefarijika sana kutokana kwamba baadhi ya wazee wengi tunafikiria na tunategemea kuwa kwamba mwanafunzi ikiwa amepasi kuingia form 1 basi tunakuwa yule mwanafunzi au yule mtoto tumekosa katika elimu ya dini.
Lakini kupitia hafla hii ya mashindano ya Qur'ani ambayo yamefanyika hapa katika skuli ya sekondari ya Tumekuja, basi wazee tumepata faraja na kuona kwamba hapa skuli ni miongoni mwa skuli pekee ambayo mtoto wako akiwa anasoma basi itakuwa ni sehemu ambapo itamjenga katika maisha yake, kwani wanafunzi wengi wamekuwa wakipasi darasa la saba kuingia form 1 wanaacha kwenda madrasa, wanakuwa hawahifadhi tena Qur'ani, ikiwa wanahifadhi Qur'ani, yani wanakosa masomo ya dini kutokana kwamba walimu wanawabana sana katika masomo ya skuli. Lakini kupitia jambo hili naunga mkono na nashukuru walimu kwa kufikiria kwamba ili mwanafunzi afanikiwe katika maisha yake, basi asiwe na elimu moja tu ya sekula, awe na elimu zote mbili, kwa kuwa elimu ni faradhi.
Kwa kweli mashindano yalikuwa mazuri na tumeshukuru kwa kuanzisha kitu hichi cha mashindano ya Qur'an, kwa sababu ni kitu chema na kitu ambacho kinawapa motivation wanafunzi na kuwajenga tabia katika mwelekeo mbalimbali. Kwa hivyo tunaomba jambo hili lisiishie hapa tu, lakini iwe ndio sababu ya mwendelezo wa mashindano mengine makubwa, na ndio iwe sababu ya kuandaa watoto katika mwelekeo ambao unatarajiwa. Wito ninaotoa kwa wanafunzi kwamba wajitahidi katika masomo yao, lakini pia wasidharau kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika kitabu cha Qur'ani kadiri utakapokisoma na kukihifadhi, basi ndio utakuwa mwepesi katika kufahamu na ufaulu wa masomo tofauti, lakini pia ni lengo la kumjenga mtoto kitabia ambacho watu wengi wanakiacha hichi. Lakini kadiri utakapokuwa ni ahlul Qur'an, basi ndivyo unavyokuwa mwepesi katika kupata maadili mema na tabia nzuri ambazo pia walimu wanatarajia mwisho hasa wapate raia, au nchi inatarajia baada ya mwanafunzi kuhitimu apatikane raia mwema, ambaye raia mwema kwa wepesi zaidi anapatikana kupitia mafunzo ya Qur'an.
Jumla ya juzuu zilizoshindaniwa ni kuanzia juzuu 1, juzuu 2, 3, 5, juzuu 7, juzuu 10, 17 na juzuu 30.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.